Mabibi na mabwana, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni taasisi ya serikali inayosimamia udhibiti wa masuala ya afya ya mimea na viuatilifu nchini na pia ina jukumu la kufungua masoko mapya ya mazao katika masoko ya kimataifa. Ni moja ya kati ya majukumu yake ya msingi. Katika kufungua masoko hayo mapya, TPHPA inahakikisha ufikiwaji wa viwango vya masoko pamoja na kulinda mifumo ya uzalishaji wa mazao na mazingira kwa ujumla. Katika miaka ya hivi karibuni, dunia imeshuhudia ukuaji mkubwa wa biashara za mazao ya kilimo yanayosafirishwa katika masoko ya kikanda na kimataifa. Kutokana na ukuaji huu, basi umuhimu wa mamlaka katika kusimamia na kutengeneza daraja kati ya wazalishaji na masoko hayo umezidi kuongezeka. Mabibi na mabwana, mchakato wa kufungua soko jipya la mazao ya kilimo unaweza kuwa rahisi na wa moja kwa moja kwa baadhi ya mazao au bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo ambazo hazina viashiria vya visumbufu hatarishi. Kwa upande mwingine, mchakato huu unaweza kuwa ni mrefu kwa mazao yenye viashiria vya kuwa na visumbufu hatarishi na vya karantini. Hatua rasmi ya kufungua soko jipya la mazao ya kilimo huanza kwa nchi inayotaka kusafirisha zao husika kuwasilisha maombi kwa nchi lengwa. Maombi hayo yakishapokelewa na nchi husika hufanyiwa tathmini za awali na kisha nchi inayoomba kusafirisha zao husika huombwa taarifa tunazoziita nyaraka za kufungua soko mapya au market access dossier. Taarifa zinazopaswa kujumuishwa katika nyaraka hizo ni pamoja na zao linalonuiwa kusafirishwa, unataja hapo, maeneo na misimu ya uzalishaji, unasema hili zao linazalishwa wapi na misimu gani, mfumo wa uzalishaji, orodha ya visumbufu vilivyopo nchini vinavyoshambulia zao husika, udhibiti kabla na baada ya visumbufu hivyo, pamoja na mifumo ya udhibiti ya zao husika. Taarifa hizo ndio zinazotumika na nchi husika kufanyia upembuzi wa kisayansi wa kubaini visumbufu vya karantini, yani pest risk analysis au PRA. Mabibi na mabwana, TPHPA ikiwa ni chombo mahiri cha serikali katika masuala ya afya ya mimea, kusimamia masuala ya afya ya mimea na viuatilifu, tunawajibika katika mambo yafuatayo katika taratibu za kufungua masoko mapya. Moja ni survey za visumbufu na upembuzi wa visumbufu hatarishi. Ili tuweze kufungua masoko mapya, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini sharti ifanye survey ya visumbufu vyote vya zao husika na kuandaa orodha ya visumbufu hivyo. Lakini aidha, mamlaka pia inapaswa kuanzisha na kuendesha maeneo huru, yani pest free areas, huru ya visumbufu ambavyo yanatumika kama ushahidi wa kigezo cha kuruhusu bidhaa zetu kuingia katika masoko ya kimataifa. Kitu kingine ambacho kinafanywa na mamlaka ni maridhia na udhibiti wa usafi wa mazao, yani phytosanitary certificate and compliance. TPHPA huhakikisha mazao yanayosafirishwa nje ya nchi yanakidhi viwango vya ubora na matakwa ya afya ya mimea ya nchi husika. Cheti cha usafi wa mazao, yani phytosanitary certificate, ni sharti kitolewe kwa mzigo unaosafirishwa kutoka Tanzania ili kuruhusu mzigo huo kukubaliwa kuingia nchi husika. Udhibiti huu ni muhimu katika kujenga mahusiano ya kibiashara na kusimamia na kuaminiana pamoja na kufungua masoko zaidi ya mazao mengine. Jambo lingine ambalo linafanywa na mamlaka ni kufanya majadiliano ya uwili, Na makubaliano ya itifaki. TPHPA ni mhusika mkuu katika majadiliano ya kuandaa itifaki za afya ya mimea zinazohusu makubaliano na nchi nyingine katika kusafirisha mazao husika. Mjadiliano haya huweka masharti ambayo bidhaa za kilimo zinazoweza kusafirishwa na kuingizwa katika nchi hizo. Kwa hivyo kazi yetu ni kuoanisha sheria na kanuni zetu za afya ya mimea ili kuimarisha uzalishaji wetu na ulinzi wa mazingira na viwango vya kimataifa. Hivi karibuni TPHPA imekamilisha kwa mafanikio makubaliano baina ya nchi mbalimbali kwa mazao kadhaa ikiwemo parachichi, maharagwe ya soya, tumbaku, mashudu ya alizeti na pilipili kwenda nchi za India, Afrika ya Kusini na China. Leo tumeanza mchakato wa kupata masoko mapya ya vanila, kakao, karafuu, pilipili nyeusi, parachichi, ndizi na mananasi kwa msaada kutoka katika Umoja wa Ulaya na FAO. Na biashara ya mazao hayo ikifanyika inaenda kuingizia nchi ya Tanzania fedha za kigeni kiasi cha dola za Marekani bilioni 3.5 ambazo zitaenda kuchochea shughuli za maendeleo na uchumi kwa nchi yetu. Tunaheshimu msimamo wa EU na FAO kuhusu tumbaku, na sisi kama nchi tunaendelea tunauelewa uamuzi wao na tutashiriki kuitangaza. Kitu kingine ambacho mamlaka inafanya ni kuwezesha uoanishaji wa viwango vya kimataifa. TPHPA huhakikisha sheria na kanuni zetu za masuala ya afya ya mimea vimeoanishwa na kanuni za matakwa ya kimataifa ikiwemo viwango gezi vinavyoandaliwa na nchi ya mkataba wa kimataifa wa hifadhi ya mimea, yani International Plant Protection Convention IPPC, na mkataba wa afya ya mimea, wanyama na mimea wa shirika la biashara duniani World Trade Organization Sanitary and Phytosanitary, yani SPS Agreement. Kutokana na uoanishwaji huo wa viwango vya kimataifa, TPHPA husaidia kuhakikisha kuwa bidhaa za kilimo za ndani zinaweza kushindana katika masoko ya kimataifa na kuondoa vikwazo vya ufundi katika biashara. Jambo lingine ambalo linafanywa na mamlaka ni kusaidia utayari wa kusafirisha mazao nje ya nchi. TPHPA husaidia wazalishaji wa ndani kuwa tayari kusafirisha mazao kwenda nje ya nchi kwa kutoa miongozo guideline na mafunzo ya namna ya kuingiza ya kuzingatia viwango vya mataifa kwa usafi wa mazao. TPHPA pia huandaa programu zinazoelimisha wakulima, wazalishaji na wasafirishaji juu ya udhibiti wa visumbufu na ufikiwaji wa viwango vya ubora ili kusaidia kuhakikisha kuwa bidhaa zinazokidhi mahitaji ya masoko mapya ndio zinauzwa nje ya nchi. Pia TPHPA inafanya ufuatiliaji na udhibiti wa visumbufu vamizi ili kuimarisha ufikiaji wa masoko. TPHPA lazima iendelee kufuatilia na kudhibiti kuenea kwa visumbufu vamizi ndani ya nchi yetu kwa kuzuia milipuko ambayo inaweza kutishia mauzo ya nje ya mazao ya kilimo, kusaidia kuhakikisha kuwa mikataba ya biashara inasalia kuwa halali na masoko kubakia wazi. Katika hali ambayo visumbufu vinaweza kuibuka, TPHPA huchukua hatua za haraka kuviangamiza visumbufu hivyo ili kuhakikisha kwamba tunalinda au tunapata tija. Mkumbuke kuwa tunapozungumzia kuuza nje lazima tuwe na volumes, lazima tuwe na tija. Sasa tija, ili upate tija lazima sisi kama mamlaka tuhakikishe kwamba tunashiriki Kudhibiti visumbufu vya milipuko au visumbufu. Tunapozungumzia visumbufu vya milipuko ni pamoja na panya, nzige, kwelea kwelea na kadhalika. Mfano, kwa kipindi cha mwaka 2000 na msimu huu wa 23/24, mamlaka hii imeweza kudhibiti panya katika mikoa 16, halmashauri 54, kata 540 pamoja na hekari 358,895 za mazao ambazo zilikuwa zimevamiwa na panya. Lakini pia mamlaka iliweza kudhibiti kwelea kwelea ambao walikuwa wamevamia katika mashamba ya nafaka kwa maana ya mpunga, mtama na uwele, mkundi milioni 80 ambayo kwa kuwadhibiti tuliweza kuokoa jumla ya tani za nafaka 1,100,000. Lakini pia tulikuwa tumevamiwa na nzige kwenye maeneo ya Mpwapwa katika eka 1340. Kwa hiyo nzige hao tuliweza kuwadhibiti. Lakini pia na nzige wekundu katika mkoa wa Singida, wilaya ya Ikungi na maeneo mengine tulikuwa na uvamizi pale katika ekari 405 tuliweza kuwadhibiti. Lakini pia tuliweza kudhibiti viwavi jeshi ambao walikuwa wamevamia ekari 207.5 na tukaweza kuokoa tani 500 za mazao. Kwa hiyo hii ndio mchango wa mamlaka katika kuhakikisha kwamba tunalinda tunaongeza tija au visumbufu hivi haviathiri uzalishaji wa mazao hapa nchini na kuweza kuwezesha biashara pamoja na kuimarisha utoshelevu wa chakula hapa Tanzania. Kazi nyingine ambayo tunafanya ni kujenga uaminifu na washirika wa biashara. Kuaminiana ni jambo la msingi katika biashara ya kimataifa. Kwa kudumisha msingi ya uwazi, uthibitisho wa kisayansi na mfumo thabiti ya hifadhi ya mimea, TPHPA inawezesha mazingira rafiki na kuaminiana kwa washirika wetu na wa kibiashara kimataifa. Mazingira hayo rafiki yanadumisha uhusiano wa kibiashara kwa muda mrefu na kufungua milango kwa biashara nyingi za kilimo kuingia katika masoko mapya. Kazi nyingine ambayo tunafanya ni kushughulikia migogoro ya kibiashara inayohusu afya ya mimea. TPHPA ina jukumu muhimu katika kutatua migogoro inayohusu masuala ya afya ya mimea, ikiwemo migogoro ya kufungiwa masoko kutokana na kutokidhi matakwa ya usafi wa mimea au milipuko ya visumbufu. Kwa kukabiliana haraka na changamoto hizo, tunafanya majadiliano ya uwili, yani bilateral meetings, au kutengeneza hatua za kurekebisha. TPHPA husaidia kufungua tena masoko na kudumisha mahusiano ya kibiashara kuendelea. Jambo lingine ni matumizi ya sayansi na teknolojia mpya. TPHPA pia imekuwa mstari wa mbele katika matumizi ya sayansi na teknolojia mpya katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali. Katika kuthibitisha hilo, hivi karibuni tumeanza matumizi ya vyeti vya digitali vya usafi wa mimea, yani e-phytos, pamoja na kuanzisha mifumo ya kidigitali ya ufuatiliaji wa visumbufu na manunuzi ya vifaa na manunuzi ya vifaa vya uchunguzi wa visumbufu. Maboresho hayo yameongeza ufanisi mkubwa katika utendaji wa kazi ya mamlaka. Pia kupitia mradi wa STREFIS tumenunua ndege zisizo na rubani za uchunguzi wa picha, shughuli za uchunguzi na unyunyiziaji wa viuatilifu, vichambuzi vya nasaba, portable DNA sequencer kwa ajili ya kutambua visumbufu. Mabibi na mabwana, TPHPA ni taasisi ya muhimu katika mfumo wa biashara ya mazao ya kilimo duniani, na kupitia majukumu yake kama ilivyoainishwa katika tathmini ya hatari, uthibitishaji, majadiliano na udhibiti wa wadudu, TPHPA inahakikisha kwamba bidhaa za kilimo zinakidhi viwango vinavyohitajika vya nchi zinazoagiza mazao yetu. Hii hurahisisha upatikanaji wa soko, kuwezesha wakulima na wazalishaji wa ndani kupanua ufikiaji wa masoko mapya na yenye faida kubwa kwao. Mabibi na mabwana, ninapomalizia na saa zangu, nipende kutoa shukurani kwa European Union na FAO kwa ufadhili wao na msaada wa kiufundi katika mradi wa STEFIS. Lakini pia nipende kuwashukuru kitengo cha utekelezaji wa mradi kinachoongozwa na Bwana Monde Ahonsi na ndugu Mshobozi Baitani na mratibu wa mradi wa kitaifa ndugu Katemani Mdili kwa usimamizi wa kila siku wa mradi. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa Wizara ya Kilimo kwa sapoti kubwa ambayo tunapatiwa mamlaka kiongozwa na waziri wetu Hussein Bashe pamoja na naibu waziri mbunge David Silinde pamoja na katibu mkuu Bwana Gerald Mweli na manaibu wa katibu wakuu ambao kwa pamoja tunafanya kazi hii ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo. Na pia ikumbuke kwamba mamlaka hii TPHPA inapofanya kazi yake inafanya kazi pia kwa kutekeleza vipaumbele vyetu vya wizara. Vipaumbele vyetu vya wizara viko sita. Kwanza ni kuongeza tija, lakini cha pili ni kuimarisha masoko, kutengeneza ajira, kuimarisha ushirika, pamoja na kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama wa chakula, pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na matumizi ya tehama katika kutoa huduma zetu kwa wakulima pamoja na wadau wetu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hayo machache, kupitia kamati kazi ya mradi TWG na kamati ya tendaji tunahakikisha kuwa malengo ya mradi yamefikiwa ipasavyo na kwa wakati. Na kwa hayo machache napenda.